Yes, of course, mchezo umekwisha kutamatika. By the way, ilikuwa ni KVZ na Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Amani. Tunafahamu kabisa ubora wa Zanzibari umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tumeshuhudia mbungi safi ambayo imekwisha kutamatika muda huu, na sasa hivi ikiwa ni saa 4 za usiku, ni moja kati ya mchezo mzito kweli kweli ambao umetamatika salama kabisa. Tumeshuhudia Wazanzibari wamekutana na Dar es Salaam Young Africans, amani kabisa imetawala katika hatua ya hapa na pale. Ubora ambao wameuonesha umekuwa huko very punctuality. Sasa nimeshuhudia mbunge ambayo imefanyika hapa, ni moja kati ya stories kubwa kweli kweli ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. By the way, ni mchezo msafi ambapo sasa umiliki wa mpira ni kwa asilimia kubwa sana ni umiliki wa Yanga. Mchezo umetamatika 0-0 ambapo kimsingi nikiangalia katika position hapa shot on target Yanga 2 2, KVZ 2, lakini pia shot off target Yanga 4, lakini pia KVZ 4. Kona ni tatu kwa Yanga, moja kwa KVZ. Fouls ni 13 kwa Yanga, 14 kwa KVZ. Offsides ni moja kwa Yanga, sita kwa KVZ. Yellow card ni moja kwa Yanga, moja kwa KVZ. Red card ni 0-0. By the way, position kabisa ni 53, asilimia 53 kwa Yanga ambapo umetumia umiliki mkubwa wa mpira, lakini pia mbali na hapo KVZ wenyewe wametumia asilimia 47. Mchezo mmoja safi kweli kweli. Ungetamani kujua pengine labda kipi ambacho amezungumza msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikimzungumzia Ali Shabani Kamwe, kwa amefunguka kwa urefu kwa upana kwa the way kwa kile ambacho kimefanyika. Mchezo mmoja mzito kweli kweli ambao umefanyika, nimependa kwa sababu boli imechezeka kiupasavyo kweli kweli. Tumeshuhudia watoto wadogo wameingizwa katika kipindi cha kwanza ambapo wameonyesha umahiri wao mkubwa, lakini pia ni asilimia nyingi na watoto wadogo ambao wale ambao wametoka timu za vijana, nikizungumzia under 20. Tumeshuhudia mchezo msafi kweli kweli ambao umefanyika kwa ukubwa wake. Tamil naweza nikasema kwamba ni man of the match kwa kile ambacho amekifanya, ni dhahiri shahiri kabisa ameonyesha mpira kweli kweli, ingawa umetoka 0-0. Alichokisema msemaji wa Yanga amesema kwamba Yanga imekula urojo Zanzibari. Mambo ni makubwa kweli kweli kwa kile ambacho amezungumza huko Zanzibari. Na mtazamo gani? Na nitakupa full stories ambazo zitaendelea huko Zanzibari, kile ambacho kime happen this time around.